Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Tunakukumbusha kama hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata makala mbalimbali za ufugaji, lakini pia tunawakumbusha kucomment, kulike na kushare. Ni mwendelezo wa tiba za asili au majani na miti mbalimbali ambayo inaweza ikapatikana nyumbani kwako. Leo hii tutaangalia namna ambavyo unaweza kutumia majani ya mwembe nyumbani kwako. Kuna majani mengi pamoja na miti mbalimbali ambayo inatumika kama kinga, tiba au virutubisho mbalimbali kwa kuku wako. Kwa hiyo tunajaribu kutoa majani mbalimbali na mengi ambayo yamefanya vizuri shambani kwetu, ili kama kuna mtu labda alipo yeye majani fulani hayapo, ila yapo majani fulani, basi atumie, kwa sababu kila sehemu ina miti yake, ina majani yake. Ndio maana tunajaribu kuweka vitu mbalimbali. Kwa hiyo utaangalia kati ya hizi tiba za asili ipi unaweza kuipata kwa urahisi utaitumia, lakini pia ipi ambayo hata ukiipata huwa inafanya vizuri zaidi kwa kuku wako utaitumia, kwa sababu haya majani yametofautiana kiwango cha ufanyaji wa kazi, lakini yanapishana kidogo sana. Kwa hiyo utatumia labda mpapai au mpera au mwembe au aloe vera. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaangalia ipi inapatikana kwa urahisi hapo ulipo, lakini pia ipi inafanya kazi vizuri zaidi ya nyingine kutokana na hizo unazozitumia wewe. Niendelee kuwakumbusha kwa wale ambao watahitaji huduma zaidi au huduma za kiufugaji zaidi, sisi tunapatikana kwenye makundi yetu ya WhatsApp, ambapo tuna kundi la WhatsApp linafundisha kwa vitendo kwa kupitia vifaranga ambao tunatarajia Jumanne tuwaingize bandani. Tutawaelekeza namna ambavyo tunawahudumia, mtakuwa mnaona kabisa. Lakini pia tuna kitabu ambacho kinakupa mwongozo wa kuwafuga kuku kuanzia vifaranga wa siku moja mpaka wanakuwa kuku wakubwa, kukiwa kuna chanjo zake ndani humo ya kitabu, madawa mbalimbali ya asili ya dukani ambayo yanafanya vizuri, lakini pia kuna vyakula mbalimbali kulingana na umri wa kuku. Hayo yote utayapata kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kwa hiyo kama utakuwa una hiki kitabu alafu utakuwa upo kwenye kundi letu, basi utajua ufugaji kwa undani zaidi, kwa sababu kitabu utasoma, ila ukija kwenye kundi letu utaona namna ambavyo tunatumia yale tuliyoyaandika kwenye kitabu. Kitabu hiki unakipata kwa shilingi 10,000 na gharama za kundi, ada ya kundi kwa miezi miwili ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ukilipia shilingi 5,000 kwa miezi miwili utapata yale mafunzo, na kama una changamoto binafsi utauliza, lakini kama ukitaka pamoja na kitabu utalipia shilingi 10,000. Kwa hiyo ukitaka huduma zote mbili ni 15,000, ukitaka ya kundi tu 5,000 na ya kitabu tu ni shilingi 10,000. Lakini pia tuna formula mbalimbali za vyakula ambazo hizi formula kama utanunua kitabu utazikuta formula zote tatu, manake za tangu kifaranga mwenye siku moja mpaka anayetaga au yule ambaye anafugwa kwa ajili ya nyama utazikuta mle. Lakini kama utakuwa unahitaji formula moja tu, labda wewe una kuku wako wa kutaga mayai lakini hawatagi vizuri, utaipata hiyo formula kwa shilingi 5,000. Watu wengi sana wametumia hii formula na imetoa matokeo mazuri, na hata hapa sisi shambani kwetu tunaitumia na kuku wanataga vizuri sana, kwa sababu ni formula ambazo zina kinga ndani yake ya magonjwa kama magonjwa ya miharo utaikuta humo ndani. Ni formula nzuri sana kwa kweli. Lakini pia tuna formula, hizo formula utazipata kwa shilingi 5,000 kila formula. Kama utahitaji formula tupu ni shilingi 5,000. Lakini kama utanunua kitabu kizima basi utakutana na kila kitu kwenye hicho kitabu kwa shilingi 10,000. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo, tutaangalia namna ambavyo unaweza kutumia majani ya miembe kwa kuku wako ili tu uweze kupunguza gharama na upate matokeo mazuri bila hasara yoyote wala gharama yoyote, kwa sababu hizi tiba za asili ni nzuri sana, kwa sababu zina faida nyingi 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 kuliko hasara. Faida zake ikiwemo ni kama hizo za kupunguza gharama, lakini pia haimpi mlaji, yani haimpi mlaji madhara yoyote yale, tofauti na zile dawa za dukani. Dawa za dukani mara nyingi zinakuwa zina madhara kwa mtumiaji wa nyama au mayai kama atayatumia yani ndani ya ule muda ambao kuku ametoka kupewa ile dawa. Lakini majani haya au tiba hizi za asili zenyewe hazina madhara yoyote yale. Kwa hiyo leo tutaangalia namna ambavyo unaweza ukatumia majani ya mwembe hapo shambani kwako na ukapata matokeo mazuri kwa muda mwafaka. Kwanza kabisa tuangalie umuhimu wa kutumia majani ya mwembe. Yaani majani ya mwembe yana faida gani majani ya mwembe kwa kuku wako? Tunakushauri upende kutumia majani ya mwembe kwa sababu zifuatazo. Kwanza, majani ya mwembe yenyewe unaweza ukayatumia kama dawa, kwa sababu ni dawa ambayo inaenda kupambana moja kwa moja na bakteria pamoja na virusi. Kama kuku wako watakuwa na mashambulizi ya bakteria au virusi, ukitumia majani haya ya mwembe basi utaweza kuwatokomeza au vimelea wa magonjwa. Lakini pia Haya majani ya mwembe kwa kufanya hivyo kutumika kama antibiotic itakusaidia kupunguza vifo kwa kiwango kikubwa sana. Yaani kama ulikuwa ukifuga kuku mara nyingi kuku wanakufa, au unakuta ulifuga kuku 100 unakuta kuku wangapi wamekufa 6, 7, lakini pindi utakapoanza kutumia majani haya ya mwembe na tiba nyingine za asili utaona vifo vimepungua, ambapo ni pamoja na haya majani ya mwembe. Yaani vifo vitapungua au havitakuwepo kabisa, ila tu kama utatumia kwa usahihi. Ndio maana tunawaomba sana muendelee mfuatilie hizi video mpaka mwisho ili mjue namna bora ya kutumia dawa hizi. Kwa sababu hizi dawa pia kama utatumia vibaya hautoona matokeo. Ila tunawashauri sana mfuatilie mpaka mwisho ili mjue umuhimu wake na zinatumikaje. Hii itawasaidia sana. Lakini pia faida nyingine ya kutumia majani ya mwembe kwa kuku wako, inaongeza uzito maradufu. Yaani kama ulikuwa ni mfugaji wa broiler, ukawaweka broiler wako wale unaowafuga, ukawa unawapa haya majani ya miembe labda kwa wiki mara mbili mara tatu, basi utaona uzito wao unakuwa ni mkubwa sana. Yaani wataongezeka uzito. Na hata pia kwa wale kuku ambao wanataga, utakuta utagaji wao umekaa vizuri, kwa sababu ina majani ya mwembe kama majani mengine, yana madini mengi, yana vitamini nyingi na pia yana protini. Na kitu kingine, majani ya mwembe pia yanaimarisha kinga kwa kuku wako. Yaani kama kuku wako wamekuwa dhaifu, kwa hiyo kupitia ile vitamini iliyopo mle kwenye yale majani ya mwembe itawasaidia waweze kuimarisha kinga. Kwa hiyo hata wanapokutana na ugonjwa watakuwa bado wana nguvu, watakula, watakunywa dawa, lakini pia itawakinga wasipate magonjwa mengine, kwa sababu haya majani ya mwembe ni kinga nzuri sana kwa kuku wako na inaimarisha na ipo vizuri sana. Lakini pia kitu kingine, majani haya ya mwembe yanaongeza hamu ya kula kwa kuku. Kuna kuku wengine labda akishikwa na homa au yeye tu asili yake anakuwaga sio kuku ambaye anapenda sana kula. Kwa hiyo kama utakuwa unaweka kwenye chakula ya majani au kwenye maji yao, basi utakuta ile hali imepungua au haipo kabisa. Utakuta kuku wanapata hamu ya kula, wanakula vizuri. Kwa hiyo hii itawasaidia sana kwenye ukuaji wao. Kama ni utagaji wa mayai, kama ni nyama, basi itakuwa ina matokeo mazuri sana, kwa sababu watakuwa wanakula vizuri, lakini wanakutana na vitamin na antibiotic, watakuwa wanakula vizuri sana. Lakini pia kitu kingine kwa majani ya mwembe, huwa yanamfanya yule kuku aweze kuwa na mifupa imara, kwa sababu yana madini mengi ya kutosha. Kwa hiyo kuku wako atakuwa imara, atakuwa anatembea vizuri. Maana kuna kuku wengine ukikosea kwenye kuwalisha unakuta wanarudisha nyuma miguu, miguu yao inakuwa dhaifu kutokana na mifupa. Kwa hiyo kama utawapa majani haya, basi mifupa yao itakuwa imara sana. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwa kutumia haya majani ya mwembe, majani ya mwembe huwa yanaenda kupambana moja kwa moja na bakteria, wale bakteria ambao wanasababisha magonjwa. Kwa mfano wa bakteria ambao wanasababisha typhoid kwa kuku. Mara nyingi watu wengi kuku wao wanakufa kutokana na homa za typhoid, kipindupindu. Kwa hiyo majani haya ya mwembe huwa yanaenda kupambana moja kwa moja na hawa bakteria, kwa sababu unapokuwa unawapa mara kwa mara kwenye chakula, na kuku kama tunavyowajua, kuna muda mwingine unaweza ukakuta imetokea tu amekula bakteria za aina yoyote ile kwenye chakula, kwenye unyevu unyevu wa sehemu yoyote ile, labda kwenye maji. Kwa hiyo pindi watakapokula haya majani ya mwembe yatamsaidia kwenda kupambana na wale bakteria moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza usikute ugonjwa. Kwa hiyo unawafuga kuku wako muda mrefu, hauoni wakiugua wala hauoni wakifa, kwa sababu wanakutumia haya majani. Kwa hiyo wale bakteria hata kama wakiingia mwilini wanaweza kupambana moja kwa moja na nini, majani haya yatapambana moja kwa moja na hizo bakteria. Na kama kuku wako watakuwa hawaumwi mara kwa mara, manake tunatarajia kuku hao watakupa matokeo mazuri sana, kwa sababu watakuwa vizuri. Ndio maana tunakwambia majani haya yanaongeza uzito kwa kuku, hasa hasa kwa kuku hao ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama, kwa sababu kuku wako watakuwa wanapata muda zaidi wa kutengeneza afya zao, kwa sababu watakuwa hawaumwi mara kwa mara. Sasa tuangalie namna ambavyo unaweza kutumia majani haya ya mwembe. Kuna namna mbili ambazo unaweza kutumia majani haya ya mwembe. Namna ya kwanza, unaweza ukayatwanga na ukatengeneza juisi ukaweka kwenye maji. Lakini namna ya pili, unaweza ukayachuma majani haya ukayaanika sehemu ambayo ina kivuli, yani usiyaweke juani, tafuta sehemu fulani ambayo ina kivuli. Yakisha kauka baadaye ukayatwanga na ukatumia ule unga wake kuchanganya kwenye chakula. Sasa majani haya kama utayachukua utayaweka kwenye kivuli yakakauka, baadaye ukayatwanga, utakuwa unachukua kijiko kimoja cha chakula ambacho kimejaa tu levu, hakijajaa sana mpaka juu, unaweka kwenye kila kilo moja ya chakula. Maanake kama una chakula kingi, basi utapiga mahesabu, utaangalia unaweka vijiko vingapi kwa idadi ya kilo za chakula ambacho ulichonacho. Kama utakuwa unafanya hivyo, basi matokeo utayaona.
Na pia kama utakuwa unaweka kwenye maji, basi utachuma majani ambayo yenye wastani labda wa kilo 1, utayatwanga yale majani. Ukishayatwanga utachota na maji lita 1. Ukishachota maji lita 1, utayatengenezea juisi kutoka kwenye yale majani ambayo umeyatwanga. Ile juisi yake basi utakuwa unachukua unamimina kwenye yale makopo ya maji au hizi drinkers za maji, utakuwa unachukua hiyo juisi. Basi kama una dude lako labda la lita 6, una drinker lako la lita 6, utachukua nusu kikombe, yani nusu kikombe, yani kikombe kile cha nusu lita, kama robo, vikombe vile vya robo, basi utaviweka viwili kwenye kila lita 6 ya maji yako. Basi ukifanya hivi kwa mfululizo mara tatu, angalau kama unaweka kwenye maji ukawa unafanya angalau mfululizo mara tatu, siku tatu mfululizo 4, utaona mabadiliko kwa kuku wako. Lakini pia kama chakula wanachokula kitakuwa kina huu mchanganyiko ambao utakuwa una ile unga wa majani ya mwembe, basi utaona mabadiliko makubwa kwa kuku wako. Kuna vitu utaviona na vifo utakuwa umepunguza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa leo tutaishia hapa, lakini tutaendelea tena kutoa elimu zaidi kutoka kwenye hizi tiba za asili, na kama kuna tiba nyingine hujaziona, basi angalia video nyingine utakuta. Ukienda tu kwenye channel yetu hii ya KingoFarm utakutana na video mbalimbali ambazo zinaonyesha majani mbalimbali na namna ambavyo unaweza kuyatumia kwa kuku wako. Tunawakumbusha kwa wale ambao wanahitaji huduma hizi, watachukua namba hapo kwenye hiyo video, watatutafuta, basi tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukashirikiana katika kuelimishana kwenye swala la ufugaji. Na pia tunawakumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.